Zaidi ya makundi 50 ya vijana kutoka kaunti ya Mombasa yamepigwa jeki ili kufadhili miradi mbalimbali ya kiuchumi na biashara. Vijana hao waliokuwa wakipata mafunzo katika kituo cha Swahili Pot wanatazamiwa kupokea kitita cha shilingi milioni 10. Baadhi ya miradi ikilenga matumizi ya teknolojia na mitandao ili kujipatia ajira. Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara kutoka Mombasa.
Asante sana Mashirima, ni kwamba makundi haya ambayo yanatazamiwa kupokea kitita cha shilingi milioni 20 watakwenda basi kuweza kutekeleza baadhi ya miradi, na miradi yenyewe inalenga hasa masuala ya teknolojia na kuweza kupiga jeki vijana kuweza kujipatia ajira au kuweza kujiajiri wao wenyewe. Na nipo na mmoja wa waanzilishi katika swala hili, labda tueleze umuhimu na hawa vijana watakwenda kubadilisha vipi maisha yao hasa katika kitita hiki cha shilingi milioni 20.
No, azma yetu kama shirika la Swahili Pot Hub kwa ufadhili wa Imaginable Futures ni kupeleka ama kugatua baadhi ya zile services ama huduma ambazo vijana wakija hapa Swahili Pot wanapata. Huduma kama kupata access to computers ama tarakilishi na mtandao, kuwa na mentors ambayo wanawaguide. Kuna mafunzo tofauti tofauti ambayo unaona umuhimu lazima kuwe na sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya hiyo. Hasa kwa sababu hatungeweza kufika kila mahali kama Swahili Pot Hub, tukaomba wafadhili watusaidie kusaidia mashirika ambayo tayari yanawasaidia vijana. Na mpaka sasa yale mashirika ambayo yametaka kufanya kazi na sisi ni 188 kutoka Kwale, Kilifi na Mombasa. Wale ambayo tushaweka mkataba tunashirikiana na wao ni mashirika 55, lakini wale ambayo leo tunaanza kuwapatia ile baadhi ya ile kitita ya milioni 20 ni mashirika 13 ambayo tutatoa milioni 10 leo, and then baada ya muda tuongeze ile milioni 10 nyingine. So azma yetu ni kupeleka huduma ya usaidizi ya kijana, kumwelekeza kijana kule chini mashinani na katika sehemu zote, ili kijana awe anajua si lazima nipande matatu niende mahali naweza saidiwa. Ni kutafuta shirika ambalo liko karibu na mimi and then nahudumiwa either mambo ya usanaa, mambo ya biashara, mambo ya teknolojia, mambo ya uturathi. Bora ni kijana atumie hizi njia zote kujikimu kimaisha.
Itakwenda kusaidia vipi changamoto ya usalama, matumizi ya mihadarati, pamoja na kwamba kuna pia matatizo ya mimba za mapema? Tuko mjini lakini matatizo haya yapo.
No, unajua hizi shida zote zinapunguzwa ikiwa tunamwezesha kijana, ikiwa tunamwelekeza, kumwelekeza ambayo ndio mentorship program ambayo tunafanya tukitarget karibu vijana 25,000. Kuna ile kumwelekeza, kuna ile kumpatia fursa, na fursa ni kumpa mahali ambaye anaweza kuja akajipatia ujuzi fulani wa kufanya biashara ama akapata ujuzi ili aweze kuandikwa kazi, na pia kumconnect either na fedha either za serikali ama fedha either inaweza kuwa ni serikali kuu, serikali ya county, ama fedha ambazo zinatolewa na mashirika ya kibinafsi na pia wale ambayo washikadau wengine ambao wanasaidia. So ukimwezesha kijana then ataweza yeye mwenyewe akijiwezesha, hii mambo ya mihadarati na utovu wa nidhamu na uwizi na mambo mengi itapungua.
Niruhusu nipate baadhi ya vijana labda wamenufaika. Labda tueleze nyinyi mnapania kufanya nini katika zile fedha ambazo mmepangiwa kupata hasa?
Asante. Sisi niko na shirika la sanaa. Kwa hivyo kama wasanii tutatumia pesa hizi kupatia vijana fursa ya kukuza vipaji vyao ili waweze kujikimu kimaisha kutumia sanaa zao. Manake Mombasa tuna wasanii wengi sana, lakini fursa ndio vijana wanakosa za kuimprove hiyo talent ili waweze kumonetize na kukuza na kuishi vizuri.
Changamoto ni zipi labda kama vijana mnakumbana nazo kwenye jamii hasa katika masuala haya ya kuweza kuhakikisha mnaweza kujikimu, na unapata wengine wanajihusisha na mambo ambayo hayapaswi kujihusisha nayo?
Naam, mtu akizaliwa na talanta unatarajia hiyo talanta ndio itakusaidia uishi vizuri, lakini kuna changamoto za opportunities ambazo utatumia hii talanta yako ulipwe vizuri, especially kama hujapata fursa ya kusomea hiyo talanta vizuri. Kwa hivyo kupitia mradi kama huu tunakuwa na workshops ambao vijana wanajifunza, wana improve talanta yao ili pia waondokee mihadarati na makundi haramu haramu ambayo wakikaa nyumbani tu bure watakuwa kwa such ills.
Asante. Sasa tupate mwingine, songa karibu, tuambie labda wewe mnajihusisha na nini na kikundi chenu hasa kitakwenda kunufaisha vipi vijana kuhusiana na labda pesa zile mtakazopata?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mohamed Ali Mwachausa na wakilisha shirika linaitwa Samba Sports Youth Trust, na katika mgao huu ambao kwamba tumeweza kupata ruzuku kupitia kwa Swahili Pot Hub ni kwamba kuna mradi tunauita AMKA ambapo unasema Awakening Youth Minds Through Mentorship and Access to Opportunities, kwamba tuweze kuwajenga uwezo vijana, afya yao ya akili, waweze kupata mafunzo, alafu pia vile tuweze kuwaunganisha na fursa ambazo zipo zikiwemo za kibiashara, zikiwemo za talanta zao kuwalipa na zikiwemo pia za kuandikwa kazi. AMKA inapania kufanya kazi na vijana takriban 1,000 ambao kwamba wanajinusuru kutoka ulevi wa kutumia madawa ya kulevya. Tuwapeleke katika mtaala wa afya ya akili, alafu vile vile tuwe na mtaala wa life skills, alafu pia tuweze kuwaunganisha na asasi za kiserikali na pia wawekezaji binafsi ambao kwamba wanaenda kuwapatia fursa za kuweza kujikimu. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa fursa hii ya miezi 9 ambapo tunaamini kwa uchache labda vijana kama 1,000 pale Kwale tunaweza kuwajenga maisha yao ya mbeleni.
Kando na hayo, changamoto ni zipi labda kwa vijana wa pale Kwale wanakumbwa na masuala kama yapi? Ningependa labda serikali hasa waweze kuchukua jukumu.
Maswala ambayo yanakumba vijana sana ambayo yanaonekana kwa macho ni uraibu na utumizi wa madawa ya kulevya, ambao kwamba sisi kama wataalamu tunasema ni maswala ambayo yametokana na wao kutaka kukop na stress zao. Na kwa hivyo tukiingia ndani zaidi tutapata labda ni wanatoka katika sehemu za familia ambazo haziwapatii ushabiki mzuri, labda anatoka katika sehemu ambazo wamevunjwa moyo, labda anatoka katika hali ambayo kwamba amekata tamaa. Kwa hivyo zile vyote zikitokea ndio wanajipata wanatumia mihadarati ili kukop na zile stress zao. Kwa hivyo changamoto ni nyingi, lakini tungependa zaidi serikali ivalie njuga masuala ya mihadarati, lakini si hilo peke yake, bali pia wahakikishe kwamba vijana wanapata zile foundation za kuwapa hope na matumaini katika maisha yao. Naam.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya wale ambao watapokea baadhi ya misaada ikiweza kuzingatia kwamba ni kuhusiana na masuala haya kuweza kumpiga jeki vijana na kuweza kukabiliana na masuala haya ya mihadarati, uhalifu, pamoja na kuhakikisha kwamba vijana wameweza kutumia nguvu kazi yao vizuri. Kutoka kaunti Mombasa na kuregesha kwake Mashirima kwa taarifa zaidi.
Shukran Talaki.